Kanisa ambalo litasimama limtetee, kanisa ambalo litasimama liibebe imani yake, kama vile alivyokuwa wale mitume, wale manabii walivyoishindania ile imani, wakasimama mpaka mwisho wa maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo kanisa la kipindi cha sasa hivi, tunatakiwa tusimame katika imani zetu, hatujalishi tutashtakiwa. Unakuja kushtakiwa, hapa mnaabudu kila siku, mnaabudu, twendeni. Kwa hiyo usiogope, nenda na imani ile ile.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya tuliyokuwa tunayasoma katika vitabu vya kina nabii wa kina Danieli, tulikuwa tunayasoma huko, tunaona kama sasa hivi yanakuja, yapo.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usiseme kwamba wakina Danieli tu wameshapita.
Mm.
Ndio kipindi cha kanisa sasa kinakwenda kupepetwa kama ngano. Yesu alivyomwambia Petro, akasema kwamba nitakwenda kupepetwa kama ngano, lakini wewe Petro nimekuombea upate kuwaimarisha wenzako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mtumishi wa Mungu mahali hapa, amesimamishwa na Mungu ili atuimarishe sisi, shetani asitupepete kama ngano katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunayo namna fulani ya kujua ya kwamba Mungu anatupenda. Kwa hivyo katika wakati tulionao tusimame katika imani tulizo nazo bila kuogopa chochote. Wako wakina Stefano katika hali ya kuteswa. Mwingine utapitia mateso mbalimbali, mateso kwenye ndoa, mateso kwenye kazi, unafanyishwa kazi, unaambiwa kwamba nitakulipa, lakini ikifika mwisho wa mwezi haulipwi, wanakuambia tena nitaendelea kukulipa. Unasogezewa hivyo hivyo, unaishi kwa mateso. Lakini nataka nikwambie usiache imani. Hata ikitokea umedanganywa, wewe kwambia bwana we, siuze tu kitu hichi, uibe tu ujilipe mwenyewe. Nakwambia simamia imani yako, Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haijalishi unapita kwenye mateso gani, Bwana hawezi kukuacha wala kukupungukia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati wa mkutano, tulipokuwa tunafanya mkutano pale uwanjani, mimi namshukuru Mungu kwamba ilikuwa field ya pale uwanjani, lakini nimeendelea kuwa field mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Amen.
Field yangu bado inaendelea. Wengine iliishia tu uwanjani, lakini ya kwangu iliendelea.
Amen.
Basi wakati ule mkutano unaendelea pale, tulikuwa tunatoka nyumbani asubuhi tunakuja pale kwa habari ya kuandaa mkutano kama hivyo, lakini mkutano unaisha mpaka jioni. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Lakini tulivyomaliza sasa, tumeshamaliza na ile wiki ya mafundisho, niko nyumbani, ndio nikatokea nikapigiwa simu na dada yangu, akaniambia kwamba habari za huko, umemaliza mkutano? Maana nilikuwa nimemkaribisha kwenye mkutano lakini hakuweza kufika. Tukawa tumezungumza, ndio akaniambia, sikiliza mdogo wangu, leo nimekuletea habari, nimesikia habari zako. Nikamwambia habari gani tena? Habari gani tena? Akaniambia nimesikia wewe ni mtu wa kuzurura tu, unatoka asubuhi nyumbani kwako unarudi usiku, unamwacha mgonjwa peke yake, huyo mume wako anahudumiwa na nani? Nikamwambia kwani dada ulikuwa hujui? Mbona nishakupa taarifa zote kwamba tuna mkutano wiki hii ni asubuhi mpaka jioni. Ndivyo ilivyo. Hey, mimi nimeletewa sasa, unamjua yule mtu fulani yule? Nikamwambia ndio, tuko naye huku Ulanzi. Ndio akamwambia shemeji yako, kamwambia mtumishi huyu, ndugu yako huyu mdogo wako, mkanye. Tabia hiyo anayoifanya ni mbaya. Hao wanakijiji wanamuonaje? Anauguza lakini hakai. Asubuhi mpaka jioni, kurudi usiku. Ninamuona sana anarudi usiku. Haleluya. Basi mimi nikamwambia tu, dada, nashukuru kwa salamu hizo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nikamwambia nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu amewaumba wanadamu kawapa midomo ya kuzungumza. Acha waongee kama wanavyoweza, lakini mimi siwezi kuliacha kutumikia kusudi la Mungu, maana hiyo wiki ndio ilikuwa utumishi wetu huko pale. Mimi siwezi kurudi nyuma na huyu mgonjwa wanaomuona wao kwamba ni mgonjwa, kwangu mimi mbona ameshapona? Angekuwa mgonjwa sangekuwa hospitali. Lakini saizi ni mzima wa afya, Katika yale ambayo mitume waliweza kupita, kanisa linatakiwa lijifunze huko, tuweze kujua ni namna gani na sisi tunakwenda kupita katika maisha tuliyo nayo. Kwa uwezo wa Mungu tutashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kuna wakati mwingine watu wanakushusha, yani wanakudharau hata katika vile ulivyookoka. Unaweza ukakaa katika vikao vya familia, kwa vile wewe tu mmoja katika familia yenu umeokoka, wanakudharau, wanakubeza. Huyu naye mlokole atatuambia nini? Huyu naye mlokole atafanya nini? Nakwambia, ishindanie imani, simama na imani yako, haijalishi wanasema nini. Haleluya. Kwa mfano, yako mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukakutana nayo kwenye familia zetu.
Amen.
Kwa mfano, mila na desturi. Kuna wengine kweli tumeokoka, wengine nusu hawajaokoka. Unaweza ukashangaa wengine wao wanatengeneza, labda kama msiba umetokea, wanaweza wakatengeneza 40, wakasema kila mmoja achangie 40 ya ndugu yetu. Si unajua wao wanaamini akifanya 40 ndio ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unawaambia mimi nimeokoka, sitaweza kuchangia hiyo 40. Kwa hiyo wanakutukana, wanakwambia wewe hujali ndugu, sijui ufanyeje. Nataka kukwambia simama na imani yako. Acha waseme, usiku watalala.
Amen.
Acha wakutukane, lakini we nyamaza na Yesu wako, kwa sababu ndiko kuishindania imani ambayo inapimwa katika majaribu mbalimbali.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio wengine wanafika mahali wanakata tamaa, basi tu si nitatoa, lakini kwenda sitaenda.
Amen.
Si ndio umeshiriki sasa? Si ndio umewawezesha sasa? Kwa hiyo nataka niseme kwamba kila kitu ambacho kinapimwa ni vitu vidogo vidogo tu, shetani anataka kuondoe imani tu. Ikiondolewa hapo, wewe usimpendeze Mungu. Kwa hiyo utakaa maisha ya kuziki, utakaa maisha ya ufukara nyikani, kwa sababu umeliacha neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine, kuna roho za udanganyifu. Katika wakati tulionao, kuna roho nyingi za udanganyifu zinazotenda kazi. Roho za udanganyifu, watu wanadanganywa kwa namna moja au nyingine, zimekuenea udanganyifu katika imani hiyo hiyo unayoiamini. Unaambiwa kwamba wewe unaamini katika hiki, lakini kumbe Mungu anaaminika zaidi katika hiki. Kwa mfano, jana kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye, akasema nimeshangaa, nimekuja kutembelewa hapa na mtu mmoja. Nikamwambia ni mtu gani? Mtu wa Mungu ameniletea neno la wokovu hapa, ananiambia ananikaribisha kanisani kwao, lakini ananiambia sasa, bibi, ukija siku hiyo kanisani kuna nguo nyeupe hapa. Akamwambia nina kilemba tu cheupe, hauna hata gauni jeupe jeupe. Sisi kwetu tunavaa nguo nyeupe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio uje umevaa hivyo. Ndio akawa ananiuliza sasa, nataka kukuuliza wewe mtumishi wa Mungu, inakuwaje? Kwani nikienda na gauni yangu ya mpaka nguo nyeupe? Nikamwambia ndio ungemuuliza sasa. Kwa hiyo nikatambua ya kwamba ni injili zidanganyazo. Watu wengi watakuja na mambo mbalimbali ya kuweza kukutoa hata katika imani uliyokuwa nayo. Wengine kama hivyo wanaambia mavazi, wengine watakwambia tumia kidogo, wengine watakwambia kitu kama hiki. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma huko nilivyookoka, huyo mtumishi wa Mungu alikuwa kijana mzuri tu ambaye alikuwa baada ya mkutano kama hivi umeisha, ndio akawa anatufuatilia kwamba kuona kwamba mnasimamaje, karibuni kanisani, si mliokoka kwenye mkutano. Akawa anatufuatilia. Sasa akija tunamuuliza maswali nyumbani, tunamuuliza, tunamuuliza, anatujenga, anatujenga, basi tukawa tunafurahia. Basi tukamjua Mungu kupitia nyumbani, maana ukienda kanisani siwezi kuuliza swali. Kwa hiyo tukawa tunampenda, akija anatufundisha. Kweli tukasimama katika kanisa lile tukaendelea, lakini baadaye sasa yeye akawa ametumwa uinjilisti kwenda kufanya kazi ya Mungu mkoa fulani. Alipoenda akasimama, miaka ikawa mingi. Baadaye sasa kwa vile alioa eneo Kanisani kila siku itwapo leo, na imani yako haitatingika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo roho zidanganyazo ziko nyingi kabisa katika wakati huu tulio nayo.
Amen.
Mafundisho wanapotosha kweli ya Mungu, wanafundisha na kuweka vitu vyao kadiri ya neno ambalo wenyewe wanataka liwe. Kwa hiyo wanafundisha hivyo. Mtumishi mmoja akawa ananiambia, bwana achana na mambo ya kufundisha utakatifu utakatifu. Kwanza kule utakatifu unafundisha nini? Mbingu kule ni ndogo mno, ina watu tu wale unaosomaga pale kwenye Biblia katika kitabu cha Ufunuo, kabila 12 wala 120.
144.
Sasa unawaambia hawa waache dhambi, wataenda kukaa wapi?
Mia.
Mtumishi ananiambia na kanisa, ndio mafundisho utakatifu, acha, mbingu kule ni ndogo. Hayo ni mafundisho ya potofu. Kwa hiyo achana na mafundisho potofu. Kwa hiyo utakutana na vitu vingi mno katika sasa hivi, utasikia hili, utasikia hili, lakini simama katika imani ya kweli. Haleluya. Pia kuna roho ya ukengeufu. Roho ya ukengeufu ni kukataa mafundisho ya kweli. Mahali hapa ni mahali ambapo tunapata chakula cha kiroho kilicho safi, kishukacho kutoka mbinguni. Lakini sasa utakuta wengine wenye roho ya namna hii, hata akija mahali hapa hawezi kukubali kupokea hiki chakula. Atakiona tu kina mapungufu, atakikataa kwa sababu ni chakula cha kweli. Kwa hiyo kaa ukijua ya kwamba unapokula chakula cha kweli kinakuza imani yako, imani yako inajengwa, imani yako haitatikisika. Lakini kutokula chakula cha kweli hauwezi tena, imani yako itatingika na utasongwa songwa, na ukija katika kila eneo utaanguka siku moja, kwa sababu huna imani iliyo katika msingi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo roho ya ukengeufu wenyewe wanaitengeneza, au kuabudu sanamu mbalimbali ambazo wanaweza wakajiwekea. Wanaweza wakaweka vitu mbalimbali kama tunavyoweza kuona vitambaa, tunaweza kuona chumvi, tunaweza kuona mambo mbalimbali wanayoyaweka, tunaweza kuona sijui vistika, sijui vinini. Hicho ndio kinakuwa Mungu wako. Eti unapewa picha ya mtumishi, ukipata shida unaiambia, Mungu wa mtumishi huyu niokoe katika hili. Unaona eh? Kwa hiyo hivyo vyote ni kuabudu sanamu. Mungu alikasirishwa sana na wana wa Israeli walipofika mahali wakatengeneza, Haruni akatengeneza ile ndama ya shaba, wakaanza kuiabudu. Nakwambia ni machukizo makubwa mbele za Bwana unapokuwa unaabudu vitu mbadala ambavyo ni sanamu.
Mm.
Mungu hapendezwi na hivyo vitu. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna mbadala wowote wa kusema kwamba unamwabudu Mungu katika eneo hilo.
Amen.
Kwa hiyo lazima usimame, mtu wa Mungu, ukishindania imani kwa ajili
Mm.
Ya kweli.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuondoe roho za usaliti katika maisha yetu na tuendelee katika ile imani ya kweli. Jinsi ya kufanya, kaa katika imani kwa kuiweka ile imani kwenye matendo. Imani yako, ukae katika imani na uiweke imani yako katika matendo. Tunapoiweka imani katika matendo, ndipo tunapoifanya tuilinde au tuishindanie au ibaki kuwa kwetu. Kwa sababu gani? Yale matendo tunayotembea nayo, yale matendo tunayoyafanya, ndiyo imani yetu inajengwa pale, ndiyo imani yetu inakuzwa pale, ndiyo imani yetu inaongezeka pale. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mm. Amina.
Hakika mtumishi wa Mungu akasema, pasipo imani, imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo tunaishindania imani kwa matendo. Au usemi tu kwamba mimi naamini. Unaamini ndio unafanya vyema, lakini mashetani nao wanaamini na kutetemeka kwa sababu hawana matendo ya kumtendea Mungu. Kwa hiyo amini, lakini chukua hatua ya kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo matendo ndio yanayomthibitisha.
Mm.
Katika neno la Mungu linasema Ibrahim akahesabiwa kwa imani kwa matendo yake, jinsi alivyomtoa mwanaye wa pekee Isaka, akahesabiwa haki, akawa baba wa imani.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Lakini angebaki tu Mungu amemwambia mtoe, angebaki tu sawa Mungu, lakini hakuchukua hatua kwenda kule kwenye mlima wa Moria kwenda kumtoa sadaka Isaka, isingekuwa kitu kwake. Lakini imani ile aliweza kuishindania na kuchukua hatua, akaiweka kwenye matendo, ndipo alipokwenda katika mlima ule ili kuweza kumtoa Isaka, na Mungu akamhesabia kwake haki. Yuko Musa naye.
Amen.
Musa naye kwa imani aliweka kwenye matendo. Alipokuwa amelelewa katika ile jumba la kifalme, ikafika mahali akasema siwezi tena, akaondoka mahali pale, akaenda Midiani kule ili aweze kujifunza kule, kuandika vitabu kule kwa habari ya maisha ya watu wa Mungu ambayo taifa la Israeli lilikuwa kule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo inapofika imani inawekwa kwenye matendo, ndipo tunaona ya kwamba unaishindania ile imani. Yaani ile imani inabaki na wewe, ile imani haitaweza kuondoka tena, ile imani inabaki inampendeza Mungu. Watu hawa walipofanya kwa imani, mambo yalikuwa mazuri kwa sababu waliubariki moyo wa Mungu na wakampendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwisho nakwenda kumalizia katika kitabu cha Ufunuo, utaandika tu, sitasoma. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, wa 12, wa 21. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, wa 12 na wa 21. Utasoma kwa wakati wako. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11, wa 17 na 26. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11, wa 17 na wa 26. Mistari hii yote inatuonyesha ni namna gani unamaliza. Ni namna gani unamaliza. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu haangalii mwanzo, anaangalia namna gani mwisho wako ulivyo.
Mm.
Maandiko haya yanasema yeye ashindaye, yeye ashindaye nitampa kula mema ya mti katika mti wa uzima. Yeye ashindaye nitampa vazi hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo maandiko haya yanaonyesha ya kwamba kumbe katika imani yetu yako mashindano. Kwa hiyo hata kule mbinguni Mungu mwenyewe anatutarajia ya kwamba washindi tu ndio watakaoingia pale kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Wale legelege hawataweza kuingia.
Amen. Mm.
Kwa hiyo yeye ashindaye nitampa hiki, nitampa hiki. Hebu kanisa tupige mbio zilizo nzuri, tuweze kushindana, kuishindania imani ili tukaketi yale aliyotuahidi Mungu tuweze kuyafikia. Jina la Bwana libarikiwe mno.
Amen.
Na kama unaona kuna hali ambayo we mwenyewe haupo katika mashindano hayo, unaweza kusimama na kumwomba Mungu, kumwambia Bwana niongezee imani. Yamkini imani yako imetindika, unamwambia Bwana niongezee imani ili niendelee kushindana vizuri. Pia Mungu Imani ili kwamba tuweze kusimama katika mapenzi ya Mungu. Jioni ya leo Mungu awabariki. Hebu inamisha kichwa chako tuweze kumshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye hai, mtakatifu, uketie mahali pa juu, ninalibariki jioni hii ya leo jina lako. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umetupa kujifunza neno hili la kuweza kuishindania imani. Baba, tuko kwenye mashindano kwa sababu tuko katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao shetani amekabidhiwa, ulimwengu ambao shetani yupo. Baba, tunaomba ututie nguvu ili tuweze kuishindania imani.